Hakikisha dhiki yako haijulikani kwa kila mtu. Hakikisha dhiki yako sio haijulikani, lakini haijulikani kwa kila mtu. Kuna watu mkipata shida dunia inajua. Dunia inajua. Na sasa hivi wala hawahangaiki. Hawahangaiki na wewe. Wanapita tu kwenye mtandao wako, status yako ya WhatsApp, Facebook, Insta, TikTok, wanaangalia maneno unayoandika. Unaandika, Baba, katika mlima huu tutavuka. Anajua huyu mwamba anapitia shida huyu. Naandika tu. Naandika tu. Heri wenye dhiki na njaa, maana hao watashibishwa. Wewe ukipitia dhiki, sio kila mtu anatakiwa ajue dhiki yako. Ibrahimu aliwaficha watu watatu alichokuwa anapitia. Watu watatu wa muhimu walifichwa. Alifichwa mke wake Sara. Hivi unaelewa mwanamke amengoja mtoto miaka 30. Alafu umwambie eti Mungu amesema tumchinje. Ugomvi huo? Hamna ndoa hapo. Tumchinje. Kama uamini, wewe baba uliyeko hapa, ile nyumba mliojenga na mama miaka mingi imeisha. Nenda kamwambie usiku wa leo. Kamwambie tu, Bwana ameniambia hii nyumba tuitoe sadaka. Uone kama kitanda kitakuwa cha moto usiku wa leo.